Karibu sasa tuingie viwanjani. Serikali imezindua vyuo vya talanta chipuka katika mikakati ya kuzindua, kuboresha na kuhifadhi talanta hizi kwa timu za taifa nchini. Uzinduzi huu ulifanyika katika shule ya upili ya Mama Ngina ukanda wa Pwani, huku katibu wa usimamizi katika Wizara ya Michezo Evans Achoki akisema ndiyo njia pekee ya kutilia pondo talanta chipukizi. Wanamichezo 378 kutoka kaunti 6 za Pwani wanashiriki katika soka, vikapu, voliboli, mchezo wa chess, uogeleaji na tenisi za mezani na ile ya kawaida, na kuvutia wachezaji walio chini ya umri ya miaka 12, 15 na 17.
These are champions who were identified during the secondary schools sports championships and the junior secondary schools sports championships. So they were selected during this period, but now we bring them to the National Holiday Talent Camp, where our scouts will subject them to further training, and they will try and see the most talented players to undergo further trainings.
One of my requests, the main request was that chess be included in the calendar of events for the Ministry of Education in schools. And 7 years later, I am proud to say that chess has been included in the calendar of events. That is a major milestone. We know that the government moves slowly, but it never moves backwards.
Timu ya wasichana ya Kenya ya handiboli.